Kama kawaida leo tunaendelea na session nyingine kabisa. Na leo tutazungumza, kuna mambo kadhaa hivi, especially mambo ambayo yanapoteza au kuondoa mvuto kwa vijana. Hii haipo kiroho sana yani. Hayo mambo ya kiroho tunawaachia viongozi wa dini na watu wengine wanaohusika na masuala ya saikolojia. Hii tunazungumzia sana kwenye masuala ya tabia. Tabia gani ambazo ukiwa nazo zinaweza zikakupotezea mvuto au zikaondoa kabisa kwa wewe kama kijana. Kwa hiyo naomba unisikilize kama kawaida. Mbele yako ni Mwalimu Razack Muba, lakini pia usisahau kabisa hii ni title ambayo naipenda, ni mkulima wa mboga mboga. Kwa hiyo leo tutajifunza mambo ambayo yanapoteza na kuondoa mvuto kwa kijana, lakini kwenye mambo ya tabia. Hayo mengine, hayo mambo ya nyota nini ya mimi sihusiki nayo. Jambo la kwanza, kutokuwa na usafi wa mwili na mavazi. Unaweza ukadharau sana, ukasema kwamba mavazi tu, labda muonekano wangu kuhusiana na mavazi pamoja na mwili wangu ukaeje, ukaona ni jambo la kawaida sana. Lakini kwa mujibu wa tafiti, wanasaikolojia wanasema 50% ya judgment ya kwanza ambayo watu wanakufanyia ni kutokana na muonekano wako. Kwa hiyo ukitokea mbele za watu kwa mara ya kwanza, watu wanafanya judgment kwa 50%. 50% ya judgment ambayo inafanyika kwako ni kwa sababu ya muonekano. Kwa hiyo kama kijana, jitahidi sana uvae, uwe msafi, lakini pia uvae vitu ambavyo vinakubalika, acceptable kwenye jamii yako. Unaona, sio unaenda ofisini unakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo ni hatari sana, na napenda nishauri kwa vijana tujitahidi kwenye swala zima la mavazi pamoja na muonekano wa mwili, usafi wa mavazi pamoja na miili yetu. Ni jambo la msingi sana, linaweza likatupa credit. Kwa hiyo kinyume na hapo linakuondolea mvuto wako. Jambo la pili sema ni kuongea sana bila kusikiliza wengine. Sema busara ya Mungu kuumba masikio mawili na mdomo mmoja inasisitiza sisi tusikilize sana kuliko kuzungumza. Wewe unaweza ukaona kawaida, lakini unapokuwa ni talkative sana mbele za watu, kitu ambacho kinaashiria watu wanapokea message ya kwamba wewe una kiburi, wewe ni mjuaji, lakini wewe ni mbinafsi. Yaani unapokuwa unaongea sana. Kwa hiyo ndio message ambayo watu wanafanyaje? Wanapata. Kwa hiyo jipe muda watu wanapozungumza, sikiliza. Siku nyingine tutafundishana namna zile, nasema tips zile za listening skills, yani mambo gani ya kufanya kipindi unasikiliza. Na ukiwa msikilizaji, mengi mazuri utayapata kwenye ulimwengu. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kukosa kujiamini. Kiwango cha kujiamini ambacho unajipa mwenyewe, ile self confidence ambayo una invest kwako wewe mwenyewe, ndio hiyo hiyo ambayo watu watakupa. Na watu wa siku zote wanawapenda wale watu ambao wenye uhakika na wao wenyewe. Yaani wewe mwenyewe kama hujiamini, una doubt doubt na nini, hamna mtu ambaye anaweza akaja kwako. Kwa hiyo hili nalo jambo la msingi sana. Ukikosa confidence unaweza ukashangaa vitu vingi sana unafanyaje, unavipoteza kwenye haya maisha. Watu utashangaa na kukalia mbali kwa sababu wewe mwenyewe hauna uhakika na wewe mwenyewe. Kwa hiyo hamna mtu anaweza akaja kwako akafanya biashara na wewe, hamna mtu anaweza akaja kufanya kazi na wewe, hamna mtu ambaye atakuamini kukupa jambo lake kwa sababu tayari wewe mwenyewe umekosa kujiamini. Kwa hiyo kama kijana, pambana. Kuna mbinu nyingi za kujitengeneza ili uongeze confidence. Jambo lingine. Lakini jambo la nne, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Wakina Mark Zuckerberg na watu wengine wenyewe walitengeneza hii mitandao, lengo kubwa sana ilikuwa ni biashara. Ila baadaye kutokana na teknolojia kukua na nini na mapokeo ya watu, mambo yakaja kuwa tofauti kidogo. Tunapozungumzia kwenye mitandao ya kijamii, watu kwa mfano kufake life kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaona, yani unapoteza mvuto. Yaani kutoishi kwenye uhalisia wako, kwamba watu tunakufahamu uko hivi, lakini kwenye mitandao ya kijamii una display tofauti. Lakini pia matumizi mabaya, tukisema matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii nafikiri inahusisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tuwe makini sana na matumizi ya mitandao ya kijamii kama vijana. Lakini pia sasa hivi assessment nyingi na tathmini nyingi za vijana zinafanyika kupitia mitandao ya kijamii. Wewe unaweza ukaenda kuomba kazi sehemu, Watu wakaenda kupitia mitandao yako ya kijamii, kwa sababu unachokiandika kule, unachokituma kule ndicho ambacho kina display uhalisia wa maisha yako. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii. Tunaweza tukashika wachawi watu, tukaona kwamba watu ni wabaya, sasa siku ikawa ni tofauti. Yes. Jambo jingine ni kutojali afya na muonekano. Hii inapatikana kwa kuzingatia masuala ya lishe, lakini pia kufanya mazoezi. Sasa hivi vitu unaweza ukavidharau. Hivi impact yake vinaweza kufanya mtu unaonekana umechoka. Unaonekana umechoka. Kwa hiyo kudharau, kutojali afya na muonekano, unaonekana mtu ambaye umechoka. Sometimes unaweza kuonekana kama yani uko over age, ni kijana lakini unaonekana kama mzee. Sasa watu huwaga wanapenda ku interact na watu ambao ni healthy, wanaonekana wana afya lakini wanaonekana wana nguvu. Kwa hiyo jitahidi sana ku maintain kwenye swala zima la afya, tunza sana afya yako. Lakini pia jali sana muonekano wa kufanya mazoezi. Watu wanaenda gym unaona kama masiara. Ni vitu vya msingi sana kwa sababu hii inakutengenezea brand ambayo kama kijana inafanya watu wengi waje kwako waweze kufanya kazi na wewe kwa sababu still unaonekana. Jambo la sita na jambo la mwisho ni tabia mbaya. Tabia mbaya ziko nyingi sana, lakini mimi nitazungumzia mambo kama matatu. Hapa tutazungumzia swala lazima kiburi, hasira na kukosa heshima. Ukiwa kijana, epuka sana kuwa na kiburi. Epuka sana kuwa na kiburi. Kaa na watu vizuri kwa sababu humjui nani ni nani. Tabia ya kujiona kwamba wewe unajua, wewe unafika, umefika, haya mambo achana nayo kwa sababu yana madhara makubwa sana. Lakini pia hasira zisizokuwa na msingi. Tunajua hasira ni udhaifu wa mtu, lakini unaweza ukazi manage. Sio unakuwa tu mtu kukasirika mara kwa mara na nini. Hii ina athari kubwa kwenye yani inaweza ikashangaa, yani watu wengi wanaanza ku escape, wanaanza kukuweka mbali kwa sababu wanakuona ni mtu ambaye unaweza ukapewa jambo mara moja umekasirika na vitu kama hivyo. Lakini pia kukosa heshima. Jamani, ukiwa kijana ili uwe na mvuto, sijui tunaelewana eh? Lazima uwe na nini? Uwe na heshima. Mheshimu mtu yeyote bila kujali mdogo, kubwa, whatever. Sijui tunaelewana eh? Kwa mimi leo niliandaa hiyo session, kipindi changu kilianza na mambo ambayo yanayopoteza na kuondoa mvuto kwa vijana. Ukiyashikilia haya vizuri, unaweza ukashangaa mambo yako yanafanyaje, yanakwenda, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye ulimwengu fulani hivi ambao vitu vidogo vidogo ambavyo tunavidharau ndio hivyo hivyo ambavyo vinakupandisha. Kwa mimi kwa hayo machache napenda kuwashukuru sana na wote nafikiri muendelee kufuatilia kwenye channel yetu ya Wazo Chanya YouTube, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Razak Muba. Kwa hiyo tuendelee kupeana updates. Lakini pia kama una maswali, kuna mada ambayo unataka tuitolee ufafanuzi, unaweza ukawa una release, alafu mwisho siku tunakuja tunaleta ufafanuzi juu ya hiyo mada. Asanteni sana kwa kunisikiliza.